Naelewa? Sasa angalia, Mungu anataka kuponya leo. Nataka Mungu ameniambia hivi, kama unajua una ugonjwa wowote na uko hapo unasema una ugonjwa, itokee ndani kwako kwamba leo nataka kufanyaje? Kupona. Nikikuita mimi kwa sababu nilikwambia nitakuombea upone, hautapona. Ila kama inatoka ndani unataka kupona, nitakuita kwenye deliverance. Kama unataka kupona kutokea wapi? Ndani utapona. Ila kama ukija unasema kwa sababu aliniambia, haiponi. Ndio maana mnaga unabii wa uongo. Unakuja wewe umesikia. Kwa mfano hapa nimeongea mambo yako mengi. Na nikisema niombee naweza nikaombea wote. Kwa maana kuna siku nachagua niombee nani nani nimwache, kwa sababu naangalia uzito wa nini? Wa kesi. Hiyo kazi naomba uifanye. Sawa? Ya hiyo Twitter. Kanunue Twitter 12,000 tu na crossover. Sawa? Eh. Angalia. Angalia kitu kimoja, angalia kitu kimoja, angalia kitu kimoja. Kama unajua una shida, Mungu atakufungua hapa. Kwenye uchumi umefunguliwa, sawa? Kwenye ndoa umefunguliwa kwa sababu nimegusia. Ila najua kama una ugonjwa, leo ni kesi ya ugonjwa tu. Maana tunafanya healing and what? Deliverance. Au una ugonjwa ambao unajirudia rudia. Taendelea next week kwa sababu ya wakati. Kama una ugonjwa ambao unajirudia rudia kwa sababu umeona. Labda nimalizie Yohana. No, sio Yohana. Yoshua, nimalizie Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano na mstari wa 15 mpaka wa 16. Lakini unaweza ukaandika tu Yoshua moja hiyo. Sawa? Yoshua moja mstari wa kwanza hadi wa tano, 15 mpaka 16. Lakini pia unaweza kuandika Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka 28. Hayo maandiko yanatuonyesha mfano Tera alikuwa ni mwabudu miungu. Alipotaka kumponya Mungu, alipotaka kumponya nani? Alipotaka kumponya Ibrahim alimwambia toka ukatengwe. Alimtoa kwa sababu baba alikuwa na miungu. Sawa? Eh? Baba alikuwa na nini? Na miungu. Mzee Tera alikuwa na miungu. Yakobo alipotaka kupona aliondoka kwenye ule mji. Alipotaka kupona aliondoka kwenye ule mji. Alipotaka kuondoka kwenye ule mji, sawa? Ametaka kuondoka kwenye ule mji, akaacha miungu, akaondoka na miungu ikamuua mke wake. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama unasikia unasema naumwa na leo nataka nipone, njoo hapa. Sitawaambia watu ugonjwa wako, ila Mungu atafanyaje? Atakuponya. Naomba mtu mmoja anisaidie madhabahu kuitoa. Na yule ambaye alikuwa amerekodi, naomba uje uchukue simu yako tafadhali. Yule ambaye anarekodi ni lisali moja na dakika 40 nyingi sana. Kama ni neno tu limekuponya. Naomba kama unasikia ugonjwa, yaani kuna ugonjwa huu unajirudia rudia, naomba usimame kutoka moyoni. Mimi sitaki, hata kama nimekuambia kama usikii kutoka ndani usisimame, ila kama unataka kupona, unasikia, yaani unasikia uje, njoo upone. Siwaambii watu kwamba una ugonjwa gani, wala sitasema una ugonjwa gani. Simama juu, najua kuna ugonjwa unakutesa, unakutesa na ni wewe ndio siri yako. Naomba mashemasi wa kike na wa kiume, tutafanyia deliverance upande huu kwa sababu ya nafasi hapa, tusije tukapigiza vichwa. Naomba msimame hapa, simama hapa. Unajua kuna ugonjwa, mashemasi wa kike na wa kiume nyuma, simama hapa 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 hapa. Tunahitaji madhabahu kubwa kama hapa palivyo, sawa eh? Utakuwa unasema ugonjwa wako alafu na kuombea mmoja mmoja. Tunaweka tu kama prayer line. Njoo hapa wa kwanza. Wa kwanza anapona zaidi kuliko wote. Nyosha mikono juu. Tazama. Sawa. Watu wanapona. Simama utazame hivi. Wewe wa kamera njoo. Tazama hivi. Tazama hivi. Siko live bado eh?
Ndio.
Sawa, nyosha mikono juu mama. Sema Yesu, kila ugonjwa uliumaliza msalabani. Huu ugonjwa nauzika leo. Unakwenda jumla, yaani utarudi na ushuhuda. Nimesema mimi kama mtu wa Mungu na itakuwa hivyo mpaka muda ambao utajisikia kuja kushuhudia wewe. Muda ambao utajisikia kuja kushuhudia huo ugonjwa utakuwa umeenda. Ninaupeleka kuzimu na nauzika jumla. Nauzika! Nauzika huo ugonjwa. Nenda, mwacheni haraka. Mwacheni haraka. Wewe kirusi, unajielewa jina lako. Ninakusemesha kwa jina lako rohoni. Hama kwenye mwili. Hama kwenye mwili. Hama kwenye mwili ndio unahama. Napoweka mkono unahamisha afya yangu. Mighty name of Jesus. Nenda jumla kwa jina la Yesu. Jumla hautakaa tena ndani yake. Mwache tu hapo. Njoo mwingine hapo. Mwache tu hapo. Bwana anafanya operation. Bwana anafanya operation. Neno la Mungu ni halisi. Hapa ni magonjwa tu. Kesi ya uchumi usilete siku nyingine. Nyosha mikono. Ugonjwa na huu umesikia kutoka ndani, nataka kufanyaje? Kupona. Mungu anapitisha kwenye hilo tumbo. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Zaburi 113, hautaitwa tasa tena. Inawezekana walikuwa wamepanga usizae.
Una ndoa? Ulikuwa umepanga usizae. Ehe, ndio maana tumbo linauma. Kwenye ile Zaburi 113 mstari wa 3. Naomba nisomee mtu mmoja chap chap, kufungua Zaburi 113. Anasema wewe ni mama wa mataifa mengi, wala hutaitwa tasa tena, bali utaitwa mama wa nini? Wa mataifa. Zaburi 100. Naomba nisomee chap chap, mtu wa Mungu, shika mic. Naomba nisikie hilo andiko. Zaburi 113 mstari wa mwisho kabisa. Ehe. Anasemaje?
Anasema huweka nyumbani mwanamke aliyetasa
Umweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wengi.
awe mama ya watoto mwenye furaha.
Haya, wenye furaha. Mungu atakupa furaha ya mtoto na mwaka huu hautaisha. Umefanya engagement mahali hapa. Nyosha mikono juu. Mwaka hautaisha, utakuwa umefanya engagement tayari na utaingia kwenye ndoa ya baraka. Kwa sababu umekuja na tumbo, lakini Mungu ametatua mpaka ndoa. Mheshimu Mungu. Na weka mkono wa Mungu kwenye hilo tumbo, linafunguliwa. Hayo maumivu yanaondoka jumla. Hayatajirudia tena. Ilikuwa ni tatizo la kujirudia, linakwenda. Kwa sababu hilo tatizo limesikia sauti ya Mungu. Haya, ageni muondoke haraka. Hiyo mizimu ya Arusha, mizimu ya kaskazini, mnaonyang'anya watoto, mnakaa nao kwenye mashimo na visima mlivyochimba huko. Mnatoa ndafu hizo, ndafu, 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 ndafu. Haya, nenda. Nenda wewe ndafu. Nenda wewe ndafu haraka. Nenda wewe ndafu na kumaliza na kuteketeza. Kabla sijaweka mkono wangu kwenye hilo tumbo, uanze kuondoka. Nenda haraka. Weka mgongo chini uondoke. Si uliingia kwa namna hiyo, unasubiri nini kuondoka? Nenda uweke mgongo chini uondoke. Uondoke tu kwa mgongo wako. Nenda. Mimi si nimekuona. Aliweka mkono hivyo na akaenda kweli. Ndio, nenda, nenda. Weka mgongo chini haraka. Sitaki uinamie, mimi sio Mungu. Utamuinamia Mungu. Weka mgongo chini. Nenda. Haya. Nenda haraka. Wewe achia tumbo hili. Atazaa watoto wengi. Atakuwa na mume wake, atakuwa na familia. Toka jumla kwa jina la Yesu Kristo. Lala tu hapo hapo, tulia. Yesu anafanya operation. Mimi ni mtendakazi tu, ila yeye ndo aliyeanzisha hizi kazi. Na ukiona na hasira, sina hasira na wewe, na hasira na pepo na shetani. Sema achomwe. Sema tumepona. Sema tumepona. Njoo mwingine. Unataja. Yesu anagusa. Wewe baki hapo, baki kwanza, atakuruhusu ondoke. Baki hapo. Baki hapo. Atakuruhusu ondoke. Sogea. Ah, bado. Fungua moyo wako. Moyo wako uko kwa Mungu sana na unatoa sadaka sana. Ila naomba fungua moyo kwa sababu leo umeupendeza moyo wa Mungu. Mimi namchinja huyo anayekuletea magonjwa na kukulisha madawa. Fungua tu moyo, liende, yani mgongo chini. Nenda, nenda, wewe, wewe, wewe. Nenda, nenda. Toka kwa jina la Yesu. Nenda jumla. Nenda jumla. Usi ulikuwa unabaki muda mrefu, haujawahi kuondoka jumla. Nimekukamata leo wewe ugonjwa uliyemkalia Loveness. Unaitwa Loveness nani? Sema.
Lidi, Lidi, Lidi,
Eh? Nani? Mlidi.
Lidi,
Ne?
Lidi,
Hicho jina lieleweke. Kai. Sema jina vizuri. Lega nani?
Loveness Lidi, Lidi,
L I D I Lindi.
D I.
Sawa. Namrudisha Lindi kule ziwani, Lindi kule Nyasa. Ndio. Nenda huko shimoni kwa jina la Yesu. Kuzimu, toka jumla kwa jina la Yesu Kristo. Hautasumbuka tena na pii hizo na nini. Kuanzia leo jumla kwa jina la Yesu Kristo. Msimamishe mama ndugu yake, sio nani, ndugu yake amsimamishe ndugu yake. Wewe ni ndugu yake wa kuzaliwa kwenye familia, msimamishe wewe. Umemtoa mwenzako alipokuwa amefungwa. Sala ya Lega ni sawa na sasa mtu atakufa na magonjwa mengine, anaweza kwenda lakini akafa na magonjwa. Ila simama hapo, Mungu anakuona. Kwa sababu umekuja, wewe umeokoka. Umeokoka, unaabudu kanisa gani? Haya, naomba sema Bwana Yesu, naomba unisamehe
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea kwa kujua na kwa kutokujua.
nilizokosea kwa kujua, na jina langu kwenye kitabu cha hukumu andike kitabu cha uzima wa milele.
Kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo naku.
Kiri Yesu
Wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninatoka kwenye madhabahu za familia, hayo magonjwa alionayo mama yasinikamate tena.
na Mwokozi wa maisha yangu, ninatoka madhabahu za familia, hayo magonjwa alionao mama yasinikamate tena. Wewe ni kijana, hiyo sura ya uzee naiondoa. Narudi ujana, narudi kwa kijana, hiyo sura ya uzee naiondoa. Mwache, simama juu, simama tena, simama, simama juu. Wewe ni kijana, hiyo sura ya uzee nafanyaje? Usimdake mzee, nakuja kudaka madude haya. Hiyo sura ya uzee naiondoa. Hiyo sura ya uzee nafanyaje? Naiondoa. Sio masiara, ilikuwa bado ipo. Mwache tu, mwache. Ilikuwa bado ipo hili jamaa, ilikuwa bado ipo. Haya, nenda kuzimu haraka, nenda huko huko Bunda kwenu, huko Bunda. Unaowafanya kuwa walevi mtaani, wazinzi mtaani, nenda na kusindikiza nyuma nyuma. In the mighty name of Jesus Christ. Shaka. Nenda kuzimu. The mighty name of Jesus. Nani bado? Wacha hapo. Sawa. Huu mkono ndio una changamoto. Haya, huu mkono ndio ni changamoto. Wewe uliyeingia kwenye huu mkono ukasababisha changamoto na kushusha kuzimu. Ulikuwa umeufanya mkono utembee, atembee ukiwa huko juu, unampa maumivu, umembebesha mzigo. Ninaushusha huu mkono kawaida, unaanza kushuka, unaanza kushuka kawaida huu mkono, uzito unaongezeka, hayo maumivu yanaongezeka, maumivu yanaongezeka, unashuka, unashuka wenyewe. Huo uzito ambao ulikuwa unapungua na unaisha sasa hivi. Mkono ambao ulikuwa umeinuka juu unaanza kushuka, unashuka wenyewe, unashuka wenyewe, unashuka wenyewe huo mkono. Na unaposhuka ndipo ambapo maumivu yanakwisha. Unashuka, unashuka wenyewe, unashuka wenyewe mkono. Hiyo ni madhabahu ya ukoo iliyokuwa inahitaji nyama kipande kutoka kwenye mwili wako. Ninakata na mkono unashuka, unashuka moja na muru mpaka mara saba utakuwa umeshusha. Moja shusha, mbili shusha, tatu unashuka, nne unashuka, tano unashuka, sita unashuka, saba unashuka. Ndio huwa hauwezi kuendelea kukaa juu, hauwezi kuendelea kukaa juu. Na ukishuka na mgongo unakwenda chini, una bow before Lord. Haya, haraka haraka, moja, mbili, tatu. Touch in the mighty name of Jesus. Nenda haraka, Ondoka kwenye huu mwili. Nafungua ndoa yake, uchumi wake, familia yake. Wewe uliyekaa unataka kumpa kansa, hiyo kansa naifuta. Kansa naifuta, kansa naifuta, kansa naifuta. Kansa naifuta. Kuanzia leo, huu mkono una afya ya kiungu. Anapokea afya yake. Nenda kuzimu, nenda juu. Hautarudi tena kwenye huu mwili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba ukate hiyo video. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Subiri kwa tupigie Bwana Yesu makofi mengi. Wewe ambao umetufuatilia online, Mungu akubariki sana. Karibu ABC Global Mwanza. Kama una ndugu wamefungwa, walete, wataponywa. Yesu yuko hai na anaponya watu. Sema amen. Piga makofi mengi kwa Bwana. Naomba vyombo vya sadaka, tumtolee Bwana sadaka. Naomba shika sadaka yako kama umekuja na zaka. Kuna watu